Rais Yoweri Museveni anahutubia taifa la Uganda jioni ya leo, siku ambayo kampeni za uchaguzi mkuu nchini humo zinakamilika rasmi. Wagombea 11 wamejitokeza kuwania urais wa taifa hilo, na kama Edwin Obuya anavyotuarifu kutoka mjini Kampala, dhulma za polisi na kubanwa kwa mawasiliano ni baadhi ya masala yanayogubika uchaguzi mkuu wenye ushindani mkali nchini humo.
Ndiyo taswira unayokumbana nayo unapoingia mji mkuu wa Uganda, Kampala. Mabango ya kampeni haswa yale ya Rais Yoweri Museveni yakiwa kote jijini. Ilikuwa siku ya mwisho ya kampeni kwa mujibu wa ratiba ya tume ya uchaguzi nchini Uganda. Wagombea 11 wa urais wakizuru mapana na marefu ya taifa la Uganda kwa rai wapiga kura kwa uunga mkono kwenye kinyang'anyiro hicho cha Alhamisi. Rais Museveni ameshinda mji wa Kampala akiwataka wananchi kupuzilia mbali ahadi zinazotolewa na wapinzani wake, na haswa mwanasiasa Robert Kyagulanyi anayefahamika kama Bobi Wine, na kudai wanafadhiliwa na mataifa ya kigeni kuleta msukosuko Uganda.
It is important that external players refrain from interfering in the internal affairs of other countries. Interfering in the internal affairs of other countries is morally and practically wrong. Morally wrong because the question is, what superior intelligence do you have to think that you can understand the problem in my house better than we, the occupants?
Wapiga kura milioni 18 wanatarajiwa kujitokeza Alhamisi hii kuamua mustakabali wa taifa la Uganda miaka 5 ijayo, kuamua miongoni mwa wagombea 11 waliosimama. Bobi Wine ambaye amekabiliana na maafisa wa polisi kipindi chote cha kampeni amezuiliwa kufanya kampeni na tume ya uchaguzi kwa muda wa wiki moja sasa. Kwa mara nyingine, Bobi Wine aliyekabiliwa na maafisa wa polisi alipokuwa akifanya mahojiano na redio ya Hot 96 ya Kenya alishinda kwake hii leo. Na licha ya kuwa anasema hana imani na tume ya uchaguzi, Bobi amewataka raia wa Uganda kujitokeza kuamua mustakabali wao.
Nchi yetu hakuna justice. Umeona wa serikali wanatupiga, wanatufanya kama sisi kwa waizi. So there's no justice at all. However, tunavumilia kwa sababu tunajua that the law is on our side.
Wananchi tuliozungumza nao katika mitaa ya mji wa Kampala tayari wanafahamu ni nani watakayempigia kura.
Go and vote whoever candidate they wish or they want or they see future in. Because we love Uganda, we love peace in Uganda.
Should vote Thursday. Please keep time and go and let's follow what we are supposed to do.
Edwin Obuya, Citizen Nipashe.